Siku ya leo rapper Doja Cat ameshare selfie ambayo ameipiga kwenye ukurasa wake wa Instagram na mashabiki wamekuja na reaction tofauti ambayo nataka nikusogezee hapa uone vibe la kila mtu lilikuwa vipi. Ameshare hii picha na ameandika "thirst trap", akawa ameweka emoji ya kubusu ama ya kukiss. Sasa hawa ni mashabiki wa Doja Cat pamoja na mashabiki wengine tu ambao wamekuja na reaction tofauti katika hii selfie ya Doja Cat. Ukiangalia hii selfie, by the way, imechukuliwa kwenye angle fulani ya juu hivi, komwe fulani hivi, forehead fulani inaonekana kwa ukubwa, lakini pia ngozi ya Doja Cat kama unavyoiona hapo kwenye forehead ni kama kuna chunusi fulani, alafu kama unaona kichwa kimekuwa kikubwa sana kwenye hii selfie. Sasa comment za mashabiki ni kwamba mmoja ameandika "hardest fall in the body history", akiwa na maana kwamba hili ni anguko kubwa kwa Doja Cat kwa sababu kile kitu ambacho kiliendelea wiki kadhaa za nyuma baada ya Doja Cat kubishana na mashabiki zake mitandaoni, alafu mashabiki ikaonekana kama wamemtupa hivi na wengi walimunfollow, karibia watu 500,000 waliweza kuondoka kwenye page za Doja Cat. Kwa hiyo ikawa kama vile imempa stress pia Doja Cat. Kuna huyu mwingine namuona ameandika "Well, the government was right about the aliens", akiwa na maana kwamba kumbe government ama serikali ilikuwa sahihi kuhusiana na aliens. Kwa muonekano huu wa Doja Cat, huyu amemlinganisha kama wale aliens ambao wanakuwa na mabichwa makubwa na vitu kama hivyo. Sasa naendelea na hizi comment ambazo watu wamedondosha kupitia page ya Doja Cat. Mmoja ameandika "Doja will be nothing without her fans button." Huyu ana maana kwamba Doja Cat atakuwa sio kitu kama atakosa support ya mashabiki zake ambao walikuwa wakimsupport since day one. Mwingine akaandika "delete this button", umeona eh? Akiwa na maana kwamba hii picha iondolewe. Lakini pia mmoja kama unavyoona hapo ametuma hiyo sticker ya alien ambaye yupo kwenye gari alafu kama kioo kinafunguka afu anawachora hivi mnavyoviongea. Lakini mwingine amekuja na point kidogo baada ya kuandika "She do this to get people talking about her, then drop a song and get 1 million in a few hours", akiwa na maana kwamba anafanya haya yote ili baadaye aje kuachia ngoma alafu ije kupata views milioni 1 kwenye masaa machache. Umeona kwamba hii anatafuta tension kwa watu ili aweze kuongeleka kwenye haya masaa machache. Mwingine amekuja kuposti pia sticker ya huyu mshikaji tunamfahamu kama Megamind. By the way, ana bichwa kubwa, kwa hiyo ameposti hapo hiyo sticker. Mwingine akaja kuandika chini "Megamind", umeona eh? Kuna mwingine huyu ameandika "Doja sold her soul to Satan, I am rocking with Jesus not with Doja", akiwa na maana kwamba Doja Cat ameshauza yani kama amempatia tayari shetani roho yake, kwa hiyo yeye hawezi kurock na Doja Cat, ana rock na Jesus. Mwingine huyu amekuja kuandika "I don't like this girl bro", umeona, akiwa ameweka emoji za kulia pia kwamba anamchukia sana huyu msichana. So hizo ni baadhi ya comments ambazo zimekuja kupitia hii page ama ukurasa wa Doja Cat wa Instagram baada ya kushare hii posti, na watu wengi wanaonekana kama wame dislike hii picha ambayo ameishare inayomuonyesha Doja Cat ana muonekano wa kitofauti sana, na wengi wakidai kwamba huyu mwanamke ni kama ameshajiuza kwa shetani, lakini pia wengine wanasema kwamba baada ya ile beef na mashabiki zake ambao wengi wamemunfollow, Doja Cat ni kama ana stress sasa hivi. Kwa hiyo hata mabadiliko yake ya mwili yanaonekana live kabisa kwamba huyu mtu ana stress, anahitaji kuwa na mtu wa kumfanyia counseling na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo vinaongelewa mitandaoni. Niambie kwa upande wako kama ni shabiki wa Doja Cat, mbali na haya yote yanayoendelea, vipi unaendelea kusimama na Doja Cat ama nawe unaenda ku give up na kuungana na wale kiddies ambao walikuwa ni mashabiki kindakindaki wa Doja Cat lakini wakaja ku give up na kumunfollow kwenye kurasa zake? Usisahau kunifollow, kulike na comment video hii hapa na kushare pia. Mimi naitwa Lil CK Papi wa moto kabisa.